Na ndo kitu ambacho nilikuwa nataka, kwa sababu kama mimi naye tungepanga, nahisi hata kushtuka kwake kungekuwa so obvious. So nimeona the way alivyo feel, amehisi. Mimi nampenda sana Shishi na namtakia maisha marefu na baraka, na yani napenda, I don't know what to say, but nampenda sana mwanamke. Yani yuko so lovable na ni mtu ambaye anajua anachokifanya katika maisha. Nampenda sana. I love you baby.
Okay. Habari, tunakuja kwenye swala la kukata keki. ROMMY, ile pete uliyovua unajua ni ya nini?
Ile sijui kwa nini.
Ile pete ni ya nini alovua ROMMY?
Sitaki hata kuisema, lakini bora ameshaivua. Hilo ndio.
Makofi mengi tafadhali. Mimi jamani ni mjumbe jamani. Haya, Ray Jones, karibu sana kwenye utaratibu kukata keki, tumalize mchongo huu kila mtu aka. Tunaendelea na utaratibu wetu ambao umetuleta usiku huu hapa. Hivyo vitu vingine ilikuwa ni mbanga fulani hivi ambazo zimeweza kutukutanisha, lakini kikubwa ni siku yake ya kuzaliwa na keki ni nyingi sana, lakini Ray Jones anachagua keki moja pale, wasikilizaji na watazamaji pia, ambayo inahusiana sana. Mbona makeki kama ni mengi hivi, umechaguaje hiyo? Shemeji kutoka kwa Chege Chigunda pia ni shuhuda wa tukio hili hapa, na anaamini kabisa hawezi kukutana na hayo mambo ya kwamba mabadiliko ya pete kwenye vidole na nini. Naomba nikuletee mic hapo hapo sasa nisikize mimi. Wote wamekodi gari. Lina wakati sawa, haina shida. Salamu kidogo kutoka kwa ESMA, baada ya hapo Lina atakuja jukwani kwa ajili ya kutuburudisha. Lakini tunaomba uinuke pia tuone, je, kweli umenenepa? Mmerudiana na Peti? Shika mic.
Mambo Shishi. Jamani, nimeona mmependezana sana hapo mbele. Hongera sana kwa kupata mpenzi wako wa zamani. Mapenzi ni raha, hasa mkijuana.
Kama ulivyojuana na mwenzako. Kama ulivyojuana na yule mwenzako.
Nani?
Sipeti wewe.
Yaani unapenda kuchomoa betri wewe?
Wewe umekimbiwa. Msizo kakimbia huko na mwenzio umerudi.
Mwenzangu nani?
Ile nyimbo ya Lemi narudi nyumbani.
Basi kaa hapo.
Karibu hujarudi wewe.
Naam.
Okay, mnanisikia? Mimi na ROMMY tulipendana kuanzia 2009 mjini Tanga.
Huyu hapa ananipigia kimambo. Asante.
Kipindi hicho mimi bado nilikuwa mtoto amezaa watoto. Kwa hivyo mimi nilikuwa nahitaji kufocus zaidi kwa ajili ya watoto wangu, na yeye alikuwa bado kijana mdogo.
Ongea sasa.
Kwa hivyo tukaamua baada ya maisha kuwa anaona kabisa ni hayaendi, na mimi nahitaji kumove on, kupambana kwa ajili ya watoto wangu na kila kitu. Nikaamua kumwambia ROMMY nakupenda, na yeye ananipenda, lakini nikamwambia wewe niache, acha nikatafuta maisha kwanza. Kama Mungu anapenda na atapenda, basi mimi nitakuwa na wewe tena siku nyingine yoyote, hata pale katika haki ambao ni mbele za Mungu. Lakini Mungu akasema, kwa nini iwe mbele za Mungu? Tuonane hivi karibuni. Jamani, I swear to God, ndugu zangu, mimi ni inspiration always.
Amesemaje?
Napenda kuambieni ukweli. The dream come true. Mapenzi ya kweli hayajawahi kufa. This guy behind of me anaitwa Rajabu, not ROMMY kama mnavyomjua. Tulipendana sana, lakini pesa, mahitaji yalikuwa ni shida. Wakati yeye alikuwa hana kazi, hana chochote, na mimi nilikuwa nahitaji Pata kila kitu, lakini nilikuwa natamani niweze kuweza kusaidia familia yangu, lakini ilishindikana. Mapenzi yalikuwepo, lakini mahitaji hayakuwepo. Mungu si Asmani, si hadithi hii kama ni mhandisi sana wa historia, hapana. Labda yeye anaweza akaja kuihadisia baadaye.
Ah,
Rajabu alikuja katika maisha ya kuja kuachana baadaye, akawa na maisha yake na mimi nikaja kuwa na maisha yangu mengine, na wala sikutegemea kama atakuja kuwa tena mwanaume wangu. Sio Simple huyu, Rajabu ni huyu hapo, Simple si unuke hapo.
Si utoke hapo Simple.
Nataka kuuliza kitu kidogo. Samahani. Mimi si MC. Wakati baada ya Amini ukaamua, asante sana. Baada ukaamua Amini kile kilichotokea.
Ni ukweli, narudia tena. Kipindi hicho Rajabu alikuwa ni fighter tu, anatafuta hela, na mimi nilikuwa nahitaji pesa. Hakuwa na pesa za kuweza kukidhi mahitaji yangu, kwa sababu mimi nilikuwa na watoto na familia. Rajabu ndio kwanza alikuwa yuko form 4 kwenda form 5. Lakini tulipendana sana mimi na yeye. Lakini can you imagine Mungu alivyo mwaminifu, akatukutanisha tena wakati mimi nina matatizo na yeye ana matatizo, lakini matatizo ya kimapenzi. Hatimaye tukasema why not? You are still alone and I'm still alone. Acha penzi liendelee. We are together now. Niwaambie ukweli kwa kwamba namshukuru Mungu nimempata mwanaume kwa mara ya kwanza. Jamani, naomba niwaambieni ukweli. Naomba niwaambieni kameramani ambao mtakuwepo hapa. Naomba msije mkadanganywa na mtu yoyote, sogeni niwaambieni kitu.
Sogeeni makameramani ambao chaji zimeisha.
Msije mkasema oh, sauti ilikuwa sio.
Sogea basi sawa.
Nawaambia ukweli wa Mwenyezi Mungu. Wallahi, na usiku huu katika maisha yangu niliyoishi nilimpenda sana Rajabu na Rajabu alinipenda sana mimi. Kilichotutenganisha ni maisha. Lakini leo hii naongea tena na nyinyi, nimekaa hapa Shishi Food, nimekutana tena na Rajabu, tukaanzisha mahusiano mapya. Haki ya Mungu, yani mimi na yeye ni kama watoto wachanga, tunapendana sana. Baada ya miaka 11 kupita, hamna mwanaume yote nampenda zaidi ya Rajabu, hata atoke nani simpendi. Wote naona vigaragaza, sio waonaje? Yaani huyu ndo namuona mwanaume wangu. Njoo baby.
Endelea kufanya kile ambacho unahisi kitatufurahisha sisi kwenye mahusiano yako, lakini kuongea, asante sana kwa kile ambacho umekiongea. Mafundi mitambo kutoka kwenye mixing, tunaomba tuone kile ambacho kinaweza kutukutanisha sasa hivi, video mpya ya Shishi Baby.